Ili kuwa wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, fanya kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele hapo, na hapo utakuwa umejihakikishia kupata habari zote muhimu. Baada ya Lowassa kurudi na Tundu Lissu alirejea na kukumbushia usia wake wa Januari 15 kipindi Lowassa alipoenda kumtembelea Rais Magufuli Ikulu. Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu alisema kuwa uamuzi wa Edward Lowassa kwenda kumtembelea Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu pasipo kumshirikisha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ni mgumu na una athari kubwa sana katika siasa. Mbali ya yote, Tundu Lissu alifika mbali na kusema, nimetafakari sana, nimesali na kumtaka Roho Mtakatifu anisemeshe juu ya hilo na akanijibu hivi: usifadhaike wala kukata tamaa, asili ya Wamasai ni kuhamahama, hivyo huyu asikutie hofu. Nimeridhika na sasa tunakwenda kujiandaa kwa ajili ya mwaka 2020. Hayo ni maneno ya
Bongo. Ni rahisi kumzungumza Mungu Tanzania ya leo kuliko kumzungumza Magufuli. Ukianza kumzungumza Magufuli unaangalia hivi, labda kama unazungumza rais wetu ananunua mateke, anajenga reli, hapo sawa, lakini vinginevyo imekuwa kama wale mapapa wa zamani wa kanisa Katoliki. There was a time when it was more difficult, it was dangerous kumzungumza Baba Mtakatifu wa kanisa Katoliki.
Ikumbuke pia mwaka 1995 ni Lowassa ndiye aliagizwa na CCM kwenda Chato kunadi ubunge wa Magufuli, akamfananisha na ng'ombe dume wa Kimasai. Hiyo picha inadhihirisha kuwa Lowassa ni mwenyeji kuliko Magufuli. Lowassa pia amesema kwamba Rais Magufuli alimuomba arudi CCM. Aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, hapa namzungumzia Edward Lowassa ambaye sasa tayari amehamia CCM. Amefichua siri kuwa Rais John Pombe Magufuli alimwomba arejee chama tawala cha CCM wakati wa mazungumzo yao yaliyofanyika Januari 15. Hata hivyo, Zitto Kabwe pia hili halikumpita. Baada ya kupata taarifa za Lowassa kurejea katika CCM, alitweet katika ukurasa wake wa Twitter kwa kuandika maneno yaliyosomeka kama ifuatavyo: kosa langu mie, akaweka na alama ya kuuliza. Lakini pia Fatma Karume, mwanasheria huyu mnazi wa Chadema, aliandika ujumbe uliosomeka hivi: naomba wale walionitukana matusi 2015 wanitake radhi. Lowassa's mission is completed. Mpango wa kurudi ulianza zamani, niliwaambia wanajua na leo hawajashtuka. Wakati mwingine bora umwache mtu ajifunze mwenyewe. Time for opposition to re-strategize and turn this into opportunity, alisema Fatma Karume. Peter Msigwa naye hakubaki nyuma, alisema kama kuna jambo la maana kubwa Lowassa amefanyia Chadema ni kuondoka Chadema na kurudi CCM. Haya yalikuwa ni maoni ya wanasiasa mbalimbali wakitoa mitazamo yao kuhusiana na swala la Lowassa kurejea CCM na kuiacha Chadema bila taarifa maalum. Hata hivyo, katika mitandao mingi ya kijamii ukijaribu kupitia utaona wananchi wengi sana, hasa wale wafuasi wa Chadema, wamemlalamikia Lowassa kwa kusema kwamba amewaaibisha na amewaangusha sana kwa kuwasaliti na kurejea tena CCM. Wewe unanisikiliza right now, mtazamo wako ni nini basi kuhusiana na swala hili la Lowassa kurejea CCM na kuiacha Chadema? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, kwa sababu upo kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kushare na kulike habari hii. Share as much as you can ili taarifa hiyo iwafikie watu wengi zaidi ili tupate.